Sitakurudishia hii simu hadi siku 7 za fungate ziishe.
Hey. Woi. Weye. Woi. Woi. Weye. Wei. Weye. Weye. Woi. Woi. Woi.
Ndo nini sasa hii?
Nishapandisha mashetani yangu ya TikTok hivi.
Ko?
Ndo mashetani yangu ya TikTok yashanipanda. Naitaka simu ile. Woi. Weye.
Baruza, baruza babangu.
Weye.
Endelea kubaruza tu ila simu upate.
Wei.
Mi ndo nishasema, mi nikisemaga jambo langu nishasema, nilikwambia Zumbe toka mwanzo.
Weye.
Kama hii ndoa utaimudu nioe. Ukasema kwamba utaimudu.
Weye.
Sasa anza kuimudu kuanzia sasa hivi. Simu sitoi hadi siku 7 za fungate ziishe.
Woi. Woi.
We bweka tu.
Woi.
Baruza babangu.
Woi. We binti, ujue umri wa baba yako huu. Umri wa baba yako unapaswa kuniheshimu. Niheshimu, nipe heshima zangu, nipatie simu yangu wewe.
Simu hupati mzee Zumbe.
Bwana wewe, nipe simu yangu wewe.
Huyo mzee haamini macho yake. Zumbe, simu sitoi Zumbe. Kama Bimlole huwa anakuchekea, mimi huwa sicheki na Mukuda hata siku moja. Ushakubali kunioa na mimi tayari hapa ushaniingiza kwenye ndoa, napaswa mimi kupata haki zangu za ndoa. Mimi sio kama Bimlole, haki zangu mimi nitazipata kibabe, utaki unataka. Simu hupati, utabaki hapa ndani na kufungia humu ndani kama fungate kwa siku 7 pasipo kutumia simu.
Uhu. Uhu. Woi. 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 Walahi nafa.
We kufa.
Walahi nafa nakwambia binti, nipatie simu yangu.
We kufa, simu hupati.
Sitoweza mimi kuishi bila simu.
Utaweza tu babangu, wala usijali. Mbele ya binti cheusi Aviola nakwambia utayaweza yote. Leo itakuwa kama tutorial, kesho utakuwa ushaweza, siku zinavyozidi kwenda mbele unazoea. Mimi nishakwambia hadi siku 7 ziishe ndio nitakupatia simu yako. Lakini saizi sikupi simu bu nabu. Nga! Utabaki hapa ndani ufanye kazi kama mwanaume, unihudumie vizuri kabisa ninavyotaka. Yaani utacheza humu mzee Zumbe, hujawahi yaani nataka ukitoka hapa, ukitoka huko nje watu waseme kweli Zumbe saizi kawa mwepesi. Uwe mwepesi kabisa kabisa.
Unajisumbua bure bibie. Unajisumbua bure binti mdogo. Sasa mie unajua hiyo punzi ninayo tena kwa umri huu nilofikia mzee Zumbe. Sina huo uwezo wa kukubaluza wewe siku 7 nzima. Sitoweza. Damu ishaganda hii. Siwezi, utapoteza muda wako bure. Kwanza mie Babu Juma tale kashalala huku hawezi kufanya kazi yoyote.
Labda sio mimi Aviola. Nakwambia mzee Zumbe utaipiga, hutaki unataka. Utaipiga unaipiga tu. Haijalishi Babu Juma sijui katepweta, utajua wewe. Lakini mimi ninachojua fungate lazima ichezwe na lazima uipige.
Hivi hapa mimi nimeoa au nimeolewa? Mbona kama nimeoa Kalomo Nkombole? Huyu binti anaongea kama cherehani. Ta, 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 ta. Sasa binti mimi nikwambie tu. Mie hapa mwenzako silijali. Mie hanisi. Hii teketeke wala haifanyi kazi yoyote.
Hanisi au vipi? Na kilichokunasibu kuja kunioa binti wa watu mbichi mbichi, na unajua kabisa mi damu zinachemka na hitaji shosho. Sasa mi nakwambiaje Zumbe? Ushaya kanyaga. Wewe uwe hanisi sijui nini kidudulua kifanyi kazi, mimi ninachokitaka nitimiziwe haki yangu ya ndoa. Na hata toka mtu hapa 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 ndani hadi siku 7 za fungate ziishe, na simu sikupi.
Ah, wo, we. Waye. Wai. Wai do. Wai de.
Sikiliza Sam, naomba utoke hapa nyumbani uende mtaani ukakae takriban lisali zima, halafu ndo urudi hapa nyumbani, kwa sababu nahisi Bi Kachala anakuja hapa nyumbani kuja kuleta fujo. Ulishamlegezea domo, anahisi kama umemkubalia unamtaka, kwa hiyo kachachamaa anakutaka. Mimi sitaki vurugu naye yule mama, kwa sababu unajua kabisa nilishakuelekeza mimi na yeye tuna mipango gani ya hela. Kwa hiyo sitaki kabisa vurugu na yeye. Ondoka na hakikisha unazima simu yako, hata kama akitaka tukupigie simu uwe upatikani kabisa.
Lakini Bi Kidawa, kwani anajua kwamba mimi naishi hapa?
No, hajui kama unaishi hapa, lakini ana wasiwasi kwa sababu kila mara anavyokuja hapa anakukuta. Kwa hiyo ili kuepusha hizi vurugu na fujo, ni heri utoke Sam, nenda mtaani kakae almost 1 hour.
Likishaisha lisali moja rudi. Hakikisha unazima simu yako kwa sababu nahisi yupo njiani saizi mpera mpera anakuja. Alinipigia simu hapa nikamkatia kwa sababu anatia fujo, anakutaka kwa fujo. Namtaka Sam, namtaka, huku anatukana matusi. Namtaka Sam, sijui kapandisha mashetani. Naomba utoke Sam. Toka. After 1 hours rudi uje upumzike nyumbani.
Okay, mimi nasikiliza maelekezo tu, wala sina wasiwasi na hilo. Nitaenda mtaani kukaa lisali moja kama ulivyosema, nitazima na simu pia.
Nitunzie futa langu baba, usije ukaenda kuimwaganya huko. Halafu pia ukumbuke kurudi, usije ukatoweka moja kwa moja.
No, siwezi kufanya hivyo Bikidawa, na siwezi kuhepa kwa sababu hapa ni kazini kwangu. Lazima nirudi tu. Jamaa sijui kafungiwa ndani na mishangazi hapatikani. Sasa sijui tunampataje.
Bila shaka atakuwa amefungiwa ndani, kwa sababu mimi mwenyewe nimeenda zaidi ya mara 5 getoni kwake kule sijamkuta. Nimeenda kitaa pale juu anakouza kahawa, nimemcheki hayupo. Kwenye yale mabanda ya PH pale wanakochezaga game hayupo. Zaidi ya mara 3 nimeenda pale, hayupo Sam. Namuuliza yule dogo pale kwenye PH, anasema Sam hajawahi kuja hapa wiki nzima, hajaja. Kwa hiyo hapa cha msingi twende kwa Bikachala tukamcheki, kama tutampata kule tumuombe Bikachala tuongee naye. La hatujampata kwa Bikachala basi hawezi kukosekana kwa Bikidawa, kwa sababu kati ya wale wawili mishangazi wale kuna mmoja anamiliki yule.
Basi hapa bila kulaza damu mwanangu, tuondoke zetu kwa Bikachala. Wanangu kitambo sana. Kumbe bado hapo kitaa tu anadevela. Oya nyie! Huku mwenenu hapa Sam Cheupe. We mwanangu, wewe una miaka mingi sana ya kuishi. Tulikuwa tunakudiskasi sasa hivi hapa kwamba tunakupataje? Ndo mshanipata hivyo wanangu. Vipi, kuna mchongo?
Sasa sisi tuna mchongo gani Sam? Wewe ndo unatakiwa utupe michongo bobu. Wewe mwenzetu sasa hivi unatembelea gari, maisha mazuri.
Maisha mazuri wapi mnanisapuza? Maisha ndo yale yale tu. Nimebustiwa na mshangazi kidogo, angalau nimeongezea vijihela kidogo nikanunua kisubaru kile. Sasa si bora wewe mwenzetu unatembea ukiwa umekaa eti, si ndio Shemto? Si wenzako kila siku tunakula koko. Mi hadi visigino vyangu saizi vishaanza kuchakaa.
Yaani kiufupi ni kwamba Sam, siku hizi bwana life limetight kinoma kitaa, maisha yamekuwa magumu sana. Sasa sisi tulikuwa tunakutafuta ili angalau utupe kodi namna ya kupata mishangazi. Maana mwenzetu tunaona baada tu ya kupata mishangazi maisha yako yamebadilika, umepata gari haraka haraka. Yaani maisha yako yamekuwa mazuri kiufupi. Sasa tulikuwa tunataka hizo njia ulizopitia wewe kuwapata hao wamama wanaotoa pesa na sisi tuzipate.
Hivi nyie washikaji utani bado hamjaacha tu?
Sio
Sio utani huo Samu.
Mtaacha lini utani nyie bwana?
utani huo. Sio utani huo.
Sio utani huo Samu.
Ni utani huo bwana. Sasa issue ya mishangazi sinajulikana bwana, mvuto, muonekano, kunukia nukia vizuri nini? Mishangazi muonekano wa sasa ndio huwa unawateka sana. Si unaona mimi nilikuwa club siku mbili tatu pale nishaopoa. Na inagombana kabisa mishangazi na nitaka yote. Apart from mvuto. Yaani ukiachana na mvuto Sam, yani kwamba kuna issue nyingine ambayo labda ulishawahi kuifanya inakufanya mishangazi inakupenda, maana si wenzako tunajitahidi kuwa tunavutia, lakini mishangazi tukijaribu kuisogelea inatutukana na kutupiga makofi.
Aha.
Mnamaanisha kwamba mnahitaji kodi nyingine tofauti na mvuto na muonekano, si ndio?
Ndio.
Swadakta.
Swadakta. Sasa kuna mzee wangu mmoja anaitwa Mjomba Nchumali. Yuko kwa Msisi huko. Mnakujua kwa Msisi?
Tunapajua.
Ndiyo kwa msisi.
Swadakta. Sasa kwa Msisi mkienda mtakutana na huyu mzee, ni maarufu sana. Sasa mtamwambia awasaidie. Huyu mzee anatoa yani viunga fulani hivi kama limbwata sio limbwata. Vile viunga vitawasaidia sana kupata wachumba. Kama unataka wachumba wa 2000 au kama unataka mishangazi ni rahisi sana kuipata. Nendeni.
Yaani sisi actually tunataka mishangazi, si ndio Shemtoi? Kuna kingine tena zaidi ya hicho? Ni mishangazi tu mjomba.
Basi mwanangu Sam, shukrani sana. Sisi tulikuwa tunakutafuta siku zote kwa ajili ya kodi hizo hizo tu. Tunakushukuru sana. Sisi kesho mapema tunatakiwa tufunge safari twende kwa Msisi. Mimi nawatakia kila laheri wanangu. Mimi mwenyewe zamani nilikuwa kabwela tu kama nyie. Nilikuwa nanuka shida, mishangazi hainioni, lakini saizi nawaka. Kwa hiyo mimi nawatakia kila laheri. Mkifanikiwa kumkuta huyo mzee Mjomba Nchumali, basi kila kitu kitakuwa sawa.
Toba Maulana, kashafika hivyo. Kashafika Bikachala. Sijui Samu hajakutana naye njiani huko.
Oya we, fungua mlango huo.
Mbona leo kama kaja na hasira sana?
We, napita nao.
We Bikachala! Bikachala mlango huo.